Kuletea habari ya mwanamama mmoja anafahamika kwa jina la Clara Midmore. Clara Midmore. Huyu mama bwana amezaliwa tarehe, amefariki na miaka kama 110 kama sio na tano hivi, ndio miaka aliyofariki nayo. Unaona eh? Cha ajabu sio kufariki hivyo wala sio nini. Huyu mama bwana akafariki na miaka 100 na alafu alikuwa bikira, unajua. Mama alikuwa bikira, yani hajakutana na mwanamume yoyote toka anazaliwa mpaka anakufa akiwa na miaka 100 na. Huyu mama bwana akazaliwa Glasgow pale Scotland mwaka 1903. Unaona eh? Kabla ya kuzama kwa meli ya Titanic mama yupo. Unaona? Sasa alivyozaliwa mama bwana, babake alikuwa si mwanajeshi bwana. Kwa hiyo alikuwa wakai sehemu moja, ni kumove huku kumove huku. Na unajua kipindi hicho dunia ilikuwa haijatulia sana, ilikuwa kuna mambo mengi. Vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia. Kwa hiyo wanajeshi walikuwa hawatulii, walikuwa wanapelekwa sehemu kibao kwenda kupigana. Babake alipelekwa Misri, baadaye akapelekwa Canada, akapelekwa New Zealand. Kote alikuwa anaonekana yuko na wazazi wake. Lakini baadaye akapata uyatima akiwa na miaka 12. Unaona? Babake alifariki kwenye vita huko akiwa ni mdogo sana. Unaona? Sasa mama akabaki peke yake, sister huyu. Akaendelea kufanya kazi, akarudi Uingereza pale. Akawa anapiga mishe zake za kujipatia kipato. Unaona? Akawa analipa kama paundi 500 tu. Hela ilikuwa sio nyingi sana. Kwa hiyo akawa anakomaa na kipindi cha dunia ikawa kuna mdororo wa uchumi nini, maisha magumu. Kwa hiyo kipato chake kigumu sana. Akawa anahangaika anajipambania. Unaona? Akawa anafanya kazi za kusema ni kazi ngumu, housekeeper nini, secretary. Anahangaika sana na maisha. Alikuwa busy na maisha yalikuwa magumu, kikamfanya akawa hawezi kufurahia tena mapenzi kwa sababu ya maisha yake yalikuwa madogo. Sasa alipofikisha miaka ile 20, akawa tayari anatakiwa apate mwenzi wake. Alipelekwa proposal nyingi, unaona, na vijana wa kipindi hicho, akawa anakataa. Akaona baada ya wazazi wake kufa hamna mtu anaweza akamrudisha tena. Akawa anakataa sababu busy wa kazi kujikipu mambo yake. Akaona akaahidi vitu vingi sana kufanya maisha yake kwanza ndipo aolewe, unaona. Akaanza kufanya kukataa wanaume, kataa kataa kataa. Vita kuu vya pili vya dunia vikaanza. Vilivyoanza wanawake walipata makazi mengi kipindi hicho, hasa kwenye mahospitali. Yeye akapata ile ya kuwa nesi. Sasa akawa busy sana zile kazi za kutibu majeruhi kipindi hicho. Kwa hiyo ule unesi ukamkeep busy sana, unaona? Akaendelea kufanya unesi, nesi. Maisha yakawa ndio hivyo. Basi akawa anakataa wanaume na ikawa ni shughuli yake ndio hiyo hiyo. Baada ya hapo wakaona huyu jamaa mama kwamba mbona ubizi umekithiri, wanaume akienda inakuwa ngumu. Unaona? Inakuwa ngumu. Sasa na kipindi hicho hata wanaume walikuwa sio wengi sana kwa sababu ya mambo ya vita. Wanaume wengi wamekamatwa, wamepelekwa vitani kwenye vita vita. Kwa hiyo kukutana na wanaume barabarani kazi, hasa mwenye kutaka kuoa. Kwa mama akaenda kukomaa hivyo hivyo huku akipata wachache hao anawakataa. Unaona? Kwa hiyo akawa iko hivyo. Baada ya muda fulani akawa amepita umri umeenda sasa anataka kuolewa. Sasa kilichomwangusha mama baada ya kutaka kuolewa, vijana wengi wakawa wanamkataa yeye tena sasa, unaona? Wakawa wanasema bwana ni mzee. Nani aoe mzee bwana? Nani aoe mzee? Hajaguswa na mwanaume bwana, mimi ni bikira. Akaambia watu wakawa waamini hiyo biashara tunaletea nani bwana wewe?